Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mshambuliaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans Hamis Jocelyn Tambwe ameponda uongozi wa klabu hiyo ya soka Dar es Salaam Young Africans kwa uamuzi wake wa kupeleka mchezo wa hatua ya mtoano wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Pyramid FC ya pale nchini Misri katika dimba la CCM Kirumba kule mkoani Mwanza. Tambwe ambaye amekipiga Dar es Salaam Young Africans takriban misimu miwili ameponda uamuzi huo na kusema kwamba hafikirii kama ni kitu ambacho kinaweza kikawasaidia Yanga na kuwa boost, ukizingatia Dar es Salaam Young Africans matokeo katika uwanja wa CCM Kirumba kwenye mechi za kimataifa hayajawahi kuwa mazuri. Dar es Salaam Young Africans kwenye mechi za kimataifa zilizochezwa katika dimba la CCM Kirumba haijaibuka na ushindi, bali imeweza kutoka sare kwenye mechi kadhaa ambazo zimechezwa pale. Lakini pia ukizingatia rekodi mbovu ya Dar es Salaam Young Africans kwenye mechi za away kwenye kombe la shirikisho inakupa picha kwamba Tambwe alikuwa anamaanisha kitu gani. Kwenye records ambazo Yanga imeweza kucheza away kwenye mechi za shirikisho hawajawahi kupata ushindi kwenye mechi za away. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwenye msimu uliopita Yanga ilibidi ifanye marekebisho makubwa kuelekea msimu huu, ambapo jambo hilo Tambwe analiona halijafanyika na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans hakitoshi kuwapa wananchi matokeo kwenye mechi hiyo dhidi ya Pyramids itakayopigwa pale mkoani Mwanza tarehe 27 mwezi huu Oktoba, au sio? Kwa hiyo Tambwe ametoa maoni yake hayo kuelekea mchezo huo ambao tumeona Dar es Salaam Young Africans wakiwa na maandalizi kadha wa kadha ikiwemo ni kucheza mechi za kirafiki. Lakini pia tulishuhudia Pyramids FC wakiweza kupeleka malalamiko yao kwenye shirikisho la soka barani Afrika CAF kutokana na kubadilishwa venue kwenye mchezo huo. Kwa hiyo imeendelea kuwa ni mkanganyiko wa mambo kadha wa kadha ambayo kuelekea mchezo huo yamezidi kutokea, lakini so far mpaka sasa kilicho stable ni kwamba Yanga watacheza na Pyramids FC katika dimba la CCM Kirumba kule mkoani Mwanza. Lakini yote kwa yote, kama Tambwe alivyoweza kuzungumza kwamba hana imani kwamba Dar es Salaam Young Africans inaweza ikafanya vizuri, kwani kubadilisha uwanja sio solution. Kama tulivyowahi kutoa records za uwanja wa Taifa kwamba haijatoa matokeo kwenye mechi 8 zilizopita za kimashindano, lakini Tambwe yeye anaona kwamba Dar es Salaam Young Africans ilitakiwa istick kwenye uwanja wa Taifa na kutengeneza timu vizuri, ndo kitu pekee ambacho kinaweza kuwapa matokeo katika mchezo huo dhidi ya Waarabu hao wa AFC Pyramids kutoka pale nchini Misri. Akizungumzia pia suala la hawa Pyramids kubadilishiwa uwanja na Etoile du Congo, ambapo Etoile du Congo aliweza kubadilisha uwanja na kuwapeleka uwanja wa kichochoroni, lakini bado walipigwa kipigo cha bao 1-0. Kwa hiyo haamini kwamba kubadilisha uwanja ni kitu ambacho kinaweza kuwapatia watu matokeo, bali anaamini kwenye kuijenga timu na kuhakikisha Dar es Salaam Young Africans wanaweza kufunga mabao mengi. Kama utafuatilia kwenye mechi ambazo Dar es Salaam Young Africans wamecheza mechi mbili za kimataifa hapa nyumbani, hawajafunga goal la move, yani ile goli labda imepigwa cross wao wakamalizia ama wakatengeneza wakapiga pasi mtu akapiga assist wakafunga, bali magoli yote aliofunga ni magoli ya penalty, yani dead balls. Kwa hiyo anaamini bado safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africans haijakuwa na makali yale ya kuweza kufuzu kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kama utakumbuka mechi ya kwanza dhidi ya Township Rollers, Township Rollers walitangulia kwenye uwanja wa Taifa pale, lakini Dar es Salaam Young Africans wakaja wakafight na wakapata penalty mbili ambazo mojawapo ndio waliconvert ikaja kuwa goli na ikawapa sare ya bao 1-1 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini pia mechi dhidi ya Zesco United waliweza kupata penalty ya mapema ambayo iliwapa uongozi katika mchezo ule, lakini baadaye Zesco United wakaja wakasawazisha, au sio? Lakini pia kwenye mechi zilizofuata Yanga wameonekana safu ya ushambuliaji bado haijawa na makali yale ambayo yangeweza kuwapa ushindi kwenye mechi ambazo zilitakiwa wao kupata ushindi. Kama utazungumzia mechi dhidi ya Zesco United kule, tuliona safu ya ushambuliaji ilikuwa kama imelala hivi, lakini ndo kitu ambacho kiliweza kuwaangusha na kutowapatia matokeo yale chanya katika mchezo ule uliopigwa kule Ndola nchini Zambia. Lakini sasa hivi mambo ya Ndola, mambo ya Botswana yameshawekwa pembeni, inabidi waweze kufanya kazi kuweza kuachieve kitu ambacho wanakifanya kuelekea mchezo dhidi ya Pyramids FC utakaopigwa kule CCM Kirumba jijini Mwanza. Na tumeona Mwalimu Mwinyi Zahera yeye ameweza kwenda kwenye majukumu ya kimataifa, lakini alimwachia mwalimu msaidizi Noel kuweza kuhakikisha anaiandaa timu vizuri, na aliandaa michezo miwili ya kirafiki, mchezo dhidi ya Friends Rangers na mchezo dhidi ya Pan Africa, ambapo mchezo huo jana uliahirishwa kutokana na uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam kuweza kujaa maji na kushindwa kucheza mchezo huo wa kirafiki. Sasa Yanga itabidi iende Mwanza kwa ajili ya kucheza mchezo dhidi ya Alliance Football Club katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara na kuhakikisha kwamba wanafanya maandalizi yao ya mwisho kabla ya Oktoba 27 kuwavaa Pyramid FC ambao watatua kule CCM Kirumba kama sakata lao halitasikilizwa ama litatupiliwa mbali na shirikisho la soka barani Afrika CAF, yale malalamiko yao ya kubadilishiwa uwanja. Kwa hiyo so far mpaka sasa hivi mechi lazima itapigwa CCM Kirumba, labda CAF waamue vinginevyo. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans ilibidi wafike Mwanza mapema waweze kujiandaa vizuri na kuzoea ule uwanja, kwa sababu wamecheza mechi pale tangu msimu uanze. Dar es Salaam Young Africans wamecheza mechi moja pale dhidi ya Pamba ambapo waliweza kuibuka na ushindi, lakini wanatakiwa wazoee ile pitch, wafanye mazoezi kwa muda mrefu na waweze kuzoea sehemu za zile pitch, kwa sababu pia tunazungumza kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wachezaji wengi ndio wamefika msimu huu, achana na wale ambao walikuwa wanacheza CCM Kirumba kwenye mechi za ligi kuu msimu uliopita. Kwa hiyo situation kama hii inaweza ikawafanya Pyramids wawe wageni kwenye pitch ya pale CCM Kirumba, lakini pia Yanga wawe wageni kutokana na wachezaji wengi kutozoea ile pitch ambayo imekuwa ikitumika kwa ligi kuu soka Tanzania bara misimu kadhaa iliyopita. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho Tambwe alikuwa akikimaanisha, ugeni wa Dar es Salaam Young Africans kwenye dimba la CCM Kirumba, lakini pia ujenzi wa timu ya Dar es Salaam Young Africans kwenye dimba la CCM Kirumba ndicho kitu ambacho kinaweza kikawapa matokeo, lakini uwanja hauwezi kuwapa matokeo, au sio? Wewe una comment gani kutokana na maoni ya Amissi Tambwe? Hebu niachie hapo comment, afu mimi nitajua napita nayo. I go by the name AZARALLI, Azor Ali, and this is Azarsports.